Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukushukuru wewe mwenyewe na pia kuwashukuru wananchi wa Mafinga walionileta katika jengo hili, na nipende tu kusema Mheshimiwa Spika, kwa kweli nimefurahia sana kipindi changu katika bunge hili. Nimejifunza mambo mengi, na ningesema kwa Kihehe cha Malikia, mimi binafsi ningesema I'm proud of you, I'm proud of your team, Naibu Spika, Katibu wa Bunge, maafisa wako ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa, na mimi binafsi kama bunge ambapo ni sehemu mara yangu ya kwanza nimejifunza mambo mengi sana. Ninasema tu wote pamoja na wewe, Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki sana wananchi wa Mafinga. Leo tulikuwa na full council ya mwisho kule Mafinga. Ninasema kwamba kama ambavyo waliniamini mwaka 2015 waendelee kuniamini 2020, na sasa hivi ndio niko fiti zaidi. Kama wanavyoona kipara kinaendelea kung'aa ni kwa sababu ya sapoti yao, lakini pia kwa sababu ya ushirikiano unaopata katika kazi. Kwa hiyo bado nipo na nitaendelea kuwepo, natumainia ushirikiano wao, kwa sababu kupitia ushirikiano tumefanikisha mambo mengi katika halmashauri ya mji wa Mafinga, nikishirikiana na madiwani wenzangu, nikishirikiana na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi na mkoa kwa ujumla, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Kwa kweli ushirikiano umekuwa ndio msingi wa kunyanyua Mafinga katika miaka hii mitano kama halmashauri mpya. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, nipende kusema jambo moja. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, katika maisha omba sana Mungu akujalie akili za kujiongeza, kwa sababu akili za kawaida kila mtu Mwenyezi Mungu amemjalia. Akikujalia akili za kujiongeza, maana yake ni kwamba utaweza kukabiliana na mazingira kulingana na unavyokutana nayo. Kwa mimi napenda kuwapongeza sana wabunge wenzetu ambao Mungu amewajalia akili ya kujiongeza na wakaamua kuungana na sisi tuendelee kuchapa kazi, tofauti na wale wengine ambao wao wameamua kukaa nje. Kwa hiyo na wao nasema Mungu awabariki sana kwa kuwapa akili ya kujiongeza. Mheshimiwa Spika, ningependa na mimi pia niseme kuhusu hili janga la corona. Mheshimiwa Rais amesema vizuri sana, na kwa kweli kulikuwa na hali kama ya kupotea confidence miongoni mwetu na miongoni mwa Watanzania, lakini hotuba ile ambayo ina trend duniani kote imetuongezea confidence sana katika namna ya kukabiliana na hili janga, lakini pia kupunguza woga. Mheshimiwa Spika, sisi kule kwetu kuna msemo unasema mu wewe likoko, yaani woga ni kama lijinyama fulani la kutisha sana ambalo ni adui mkubwa katika mambo mbalimbali ya maisha. Kwa hiyo hata katika corona woga ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi niendelee kutia moyo wa Tanzania kwamba kadri Mungu ambavyo mwenyewe ataendelea kutuongoza, na kama nilivyosema katika mchango wangu siku ya TAMISEMI kwamba Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Tuendelee kumtumainia Mungu, tukiendelea pia kuchukua tahadhari kama ambavyo tunaelekezwa na wataalamu mbalimbali wa afya. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na timu yake. Na mimi Dr. KIGWANGALLA nimesoma naye, yeye akiwa Muhimbili, mimi niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tulifanya shughuli pamoja wakati wa mambo ya cost sharing. Nachofahamu Dr. KIGWANGALLA, mimi ninamfahamu, wako watu wanaweza kuwa wamemfahamu hapa, huwa hashindwi kitu. Na kwa kweli katika hili amethibitisha mambo mengi. Kwanza kabisa, pongezi zangu katika sekta ya mazao ya misitu. Napenda kuendelea kupongeza serikali, Wizara ya Maliasili na Utalii. Sasa hivi mazao ya misitu yanasafiri masaa 24, hoja ambayo nilisema karibu miaka mitatu baadaye serikali ikaipokea na kuifanyia kazi. Nawapongeza sana. Sio hivyo tu, ninapenda pia kupongeza ushirikiano ambao sisi watu wa Mafinga na Mufindi tunaupata kutoka shamba la sao hili pale Mafinga. Uongozi ule, meneja na watendaji wake wote. Hivi ninapozungumza, greda lilikuwa Mafinga, sisi tunajaza mafuta, Tunatengeneza barabara kupunguza makali ya hali za barabara, na hivi ninapozungumza liko kwa Kigola linaendelea kufanya kazi, tunaenda zamu kwa zamu, likipunguza kule makali linakuja tena Mafinga kumalizia sehemu iliyobaki. Napongeza sana, lakini pia nipongeze uongozi wa TFS. Hapa ninapozungumza wanatujengea mabweni mawili kwenye shule ya sekondari Changalawe na shule ya sekondari Luganga. Yote hii kupunguza distance ya watoto kutembea kwenda na kutoka majumbani wanapokwenda mashuleni. Matokeo yake sasa watoto watakaa mashuleni katika mabweni na watakuwa na utulivu wa kitaaluma, lakini pia tutawaepusha na vishawishi mbalimbali. Kwa hiyo ninapenda sana kupongeza kama nilivyosema, na ninaendelea kutoa shukrani kwa wizara hii ambayo imesimamia swala zima la upatikanaji wa vibali kwa wavunaji katika msitu wa Sawili. Hiki ni kitu ambacho ninapoingia mimi hapa bungeni ilikuwa ni uonevu mtupu, wasiostahili hawapati vibali, wanaostahili wanarukwa. Matokeo yake kunatengenezwa skasti ya vibali, watu wanauza vibali wanapata mamilioni, wenye kustahili wanakosa vibali. Kwa hiyo sekta kwa ujumla, pamoja na mapungufu ya hapa na pale, imetulia. Ni mambo ambayo binafsi ninaona serikali inastahili kupongezwa kwa niaba ya wananchi wa Mafinga ambao wanategemea sana mazao ya misitu. Hata hivyo, ningependa kushauri Mheshimiwa Spika mambo yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Spika, pamoja na janga la corona, lakini pia bei katika soko katika msitu wa Mafinga, wananchi wangu wanaojishughulisha na masuala ya mazao ya misitu wanasema bei ni kubwa, lakini ukizungumza na wataalamu wanasema bei sio kubwa, isipokuwa ukubwa unatokana na tozo mbalimbali ambazo zipo katika kupata kufanya kazi katika msitu wa Sawili. Tuna jumla ya tozo 12. Kwa hiyo niombe serikali iziangalie hizi tozo ili kusudi ziweze kutizama kwa macho mawili kupunguza makali, kwa sababu bei inakuwa kubwa kutokana na hizi tozo ambazo ziko zaidi ya 10. Lakini la pili, niombe serikali, na hili naendelea kulirudia, nimeomba sana serikali waone uwezekano wa kuwa na chuo cha misitu Mafinga kama vile campus ya Olmotonyi, na sababu ninazo. Mheshimiwa Spika, wewe ni muhifadhi, wilaya ya Mufindi katika tarafa zake zote ni moja tu ndio ambayo haizungukwi na misitu. Lakini pia wilaya ya Mufindi ndio mwenyeji wa msitu mkubwa katika Afrika. Lakini pia wananchi wa Mufindi walitoa maeneo yao tupande ule msitu. Lakini tatu, wilaya ina eneo la kutosha, hali ya hewa nzuri, na hivyo kuwa ni sehemu ambayo nzuri kwa mazoezi kwa vitendo. Kwa hiyo naendelea kuisihi serikali na kuishauri ione uwezekano wa kuwa na chuo cha misitu katika wilaya Mufindi, kwa maana ya pale Mafinga majengo yapo, itasaidia sana kuongeza weledi katika tasnia ya mazao ya misitu, hivyo kuongeza thamani, lakini mwisho wa siku kuongeza mapato kwa serikali na mapato ya mtu mmoja mmoja. Mwisho, Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, napenda kutoa wito pia kwa serikali kwenye swala zima la maeneo ya kumbukumbu. Pale Bumilayinga tuna kumbukumbu pale ya Nyawenzi, basi kama ambavyo wanafanya kule Isimila na kule Mgagao ambako nilishauri lile ni gereza lina wafungwa wazidi 30 na Mheshimiwa Mwamoto wanafahamu. Hebu tufanye ile sehemu ya kumbukumbu ambayo walikuwa wanaishi wapigania uhuru kutoka South Africa, kulifanya gereza, tunaondoa ule mvuto wa kufanya watu pale wafanye sehemu ya kivutio cha utalii, kwa sababu wao wangependa kuja kuona ni eneo la kuvutia, lakini wanakuta kwamba wamewekwa watu wafungwa.
Taarifa. Taarifa. Taarifa Msekwa, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Mwamoto, nimeisikia
Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mzungumzaji kuhusu swala la gereza la Mgagao. Mwaka jana tulipata wageni kutoka South Africa wakiongozwa na balozi wao, lakini walishindwa, walivyosikia kwamba ni magereza walishindwa kuingia, na balozi aliugua akaamua kurudi. Kwa hiyo mimi nataka nimpe taarifa, tuendelee kupigana kwa pamoja ili kuhakikisha kile kinakuwa kivutio ndani ya maliasili.
taarifa hiyo Mheshimiwa Chumi.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa kutoka kwa kakaangu mikono miwili, na niombe serikali na Mheshimiwa Spika na wao tusaidie kutia msisitizo, kwa sababu sehemu walipokaa wapigania uhuru kufanya leo kuwa gereza kwa kweli inapoteza ule mzuka wa watu kuja kutembelea, unawakumbusha machungu walivyokuwa wao wanakaa jela kule South Africa. Kwa hiyo niombe serikali, kwa miaka 5 tumelisema hili, sasa ifike wakati na hili grow inavyoendelea basi tunaongeza maeneo ya kuvutia watalii, lakini mwisho wa siku Pato kwa taifa, pato kwa Wanairinga, pato kwa Wanamafinga. Kama mimi ambavyo huwa wanasema Iringa ikinoga na Mafinga pia imenoga. Baada ya kusema maneno hayo, napenda kuunga mkono hoja na naomba kuambia wana Mafinga tuko pamoja, kama kipara kinavyong'aa kitaendelea kung'aa 2020-2025. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa COSATO Chumi, nakushukuru sana kwa mchango wako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.